Mkuu wa Wilaya ya Geita Hashim Komba ametembelea kituo cha afya cha Katoro na kukabidhi zawadi kwa kina mama waliojifungua katika kituo hicho. Ziara hiyo ni sehemu ya juhudi za serikali ya awamu ya sita za kuimarisha huduma za afya kwa mama na mtoto na kuhamasisha wakazi wa Geita kuhusu umuhimu wa huduma bora za afya kwa wanawake wajawazito. Komba akiwa katika ziara hiyo amesema kuwa serikali ya awamu ya sita inajitahidi kuhakikisha inaboresha mazingira ya afya kwa kina mama wajawazito. Alibainisha kuwa lengo la serikali ni kuondoa changamoto zinazowakabili wakina mama wajawazito kwa kuboresha mazingira salama ya kujifungulia na ujenzi wa wodi za kisasa. Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Katoro, Roda Haule, amesema kuwa huduma za afya na mtoto zimeendelea kuboreshwa kituoni hapo. Ameongeza kuwa juhudi za serikali wakishirikiana na wadau mbalimbali wa afya zimelenga kuhakikisha wakina mama wanapata huduma bora na salama wanapojifungua. Hii ni News Update Media.
Mnavyofahamu, serikali yetu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa ya kuboresha utoaji wa huduma kwenye sekta ya afya. Ndio maana mnaona leo hii serikali inapambana kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto kwa kuhakikisha tunakuwa na wodi za kisasa, tunakuwa na wataalamu na hatimaye wazazi wote wanaingia wanajifungua salama, kama ambavyo leo hii tunaona hapa watoto wamejifungua salama. Ukimshika mtoto namna hii, inaleta raha kweli kweli.
Jifungua mama 20 na kati ya hao mama mmoja ajifungua kwa operation, wamama 19 ajifungua kwa njia ya kawaida. Tumefurahia ujio wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuja kuwapa zawadi wazazi wetu pamoja na watoto wao waliojifungua.
Mwenyezi Mungu, nimejifungua mtoto wa kike. Tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa kutuletea zawadi. Mungu ambariki, amzidishie katika kazi yake.
Shukuru sana kwa kuja kututembelea, kutupa baby show, sabuni na pampers. Tunamshukuru sana.